Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, kipindi ni Simamia Tamu. Leo tupo Katoro mkoani Geita hapa na tumekuja kutembea, lakini tumepata wenyeji wetu wakati tunafanya service ya gari. Sasa tukasema sio vibaya tukapata kuongea na tuliyomkuta hapa ambaye amekuwa kama mwenyeji wetu, tukipiga naye story mbili tatu. Sasa tunaenda kuzungumza naye na tunaona kama ilivyo hapa ana duka, atatuambia duka la nini, anauza nini, lakini pia anashughulika na kitu gani hapa Katoro. Mambo vipi bro?
Safi kaka, kwema.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deogratias Jeremia, ila jina la ofisi naitwa Nyanda Jeremia Kazi Accessories and Diagnosis.
Sawa, iko ni Kiingereza, Kiswahili?
Nyanda Jeremia, yani Nyanda Jeremia naweza nikasema kwamba ni najihusisha na urembo wa magari yani. Yani vitu vya urembo wa magari. Ndo nadhani naweza nikasema ndo maana ya accessories. Yeah.
Sawa, nimekusoma. Hapa ushasema unajihusisha na mambo ya urembo wa magari, vitu kama hivyo. Sasa kwa mtu ambaye ni mgeni lakini ambaye pia anakufuatilia kupitia Simamia TV, anatamani kufahamu ni bidhaa gani au vitu gani ambavyo vinapatikana hapa,
Hapa kwa ujumla unapata accessories za aina tofauti tofauti za magari. Kwa mfano utakutana na mziki, mambo ya mziki, sound, mziki wa gari, kuna horn kama hivi hapa, kuna jeki hapo, kuna show frame za redio za gari zinapatikana hapa, kuna TV za gari zinapatikana hapa, kuna alarm system zinapatikana hapa kama unavyoona hivi. Kuna balbu aina tofauti tofauti za gari zinapatikana hapa, kuna polish mbalimbali zinapatikana hapa, steering cover, balbu za breki, kuna steering cover, kuna ETF zipo zinapatikana hapa. Kwa hiyo kwa kifupi kuna marashi ya gari pia yanapatikana hapa.
na labda kwenye gharama, kuna sehemu unakuta vitu gharama yake kidogo iko juu. Mfano kwa maeneo ambayo tunatokea pale Ngara ambapo ofisi yetu ilipo, kidogo unakuta ukitaka vifaa kama hivi, mfano sio vibaya kuzungumza, mfano nikitaka kuchukua hii polish hii kwa ajili ya kung'arisha gari hii kule kwetu Ngara unaipata kwa shilingi 10,000. Vipi kwa upande wa hapa mtu akitaka kama hii?
Upande wa hapa hii ndogo naiuza 5,000. Alafu hii kubwa naiuza 10,000.
Labda changamoto, kwa nini wewe bei zako nzuri hivyo, yani ziko affordable au rahisi ambao kila mtu anaweza kununua, kwamba unapochukua wewe ni tofauti na wengine, au labda kila mtu na namna ambavyo anavyofanya biashara, au ni umbali labda?
Upande wangu mimi sijajua hao wanavouza kwamba 10,000 hiyo ndogo wanachukulia wapi. Mfano mimi nachukulia mzigo, nachukulia Dar es Salaam na kwao wenyewe kabisa, Flamingo wenyewe ndio napochukulia mzigo. Sio tu kwamba hao, hata huku kuna baadhi ya maduka wanauza bei juu, ila mimi naangalia faida, nipate faida kidogo ila mteja wangu nisimuumize zaidi, unaona? Naangalia nipate faida kidogo na yeye mteja wangu asiumie kwa bei, kwamba bei iwe rafiki kwake pia.
Na umeonyesha kuna remote ambazo unauza, si ndio? Honi na nini. Kumekuwa na shida au changamoto ya watu kuibiwa labda betri nini, kwa sababu baadhi ya maeneo, kwa sababu unakuta gari yake ikiguswa haina king'ora hivyo, labda gharama yake ni kwa sababu ni kubwa watu hawachukui, au gharama yake pia ipo kidogo vizuri.
Gharama yake ukifika hapa Nyanda Jeremia Kazi Accessory, gharama yake ni rafiki kabisa, yani kwa mtu yeyote anaweza kuimudu hiyo gharama. Kwa mfano tukiangalia hii ambayo inakuwa moja kwa moja na king'ora hii, ukiwa hapa Nyanda Jeremia Kazi Accessory na kuuzia kwa 100,000. Kwa hiyo kitaongezeka labda kama 20,000 ya fundi.
ambaye atahusika kukufungia hiyo security. Na pia kuna ndogo, zipo ndogo. Ndogo ni kama hii hapa. Hii hapa ndogo yenyewe naiuza 60,000. Jumla na fundi kukufungia inaweza ina range kwenye 75,000. Yaani unakuwa umekamilisha kabisa.
Tofauti ya hii hapa ndogo na ile kubwa ni ipi?
Tofauti yake hii ndogo inakuwa na ni remote, una uwezo wa kulock na kuunlock milango ya gari. Hii kubwa tofauti yake yenyewe ni kwamba kuna baadhi ya vitu vinaongezeka, kuna lock na kuunlock. Pili, ina king'ola ambacho ukigusa gari kitatoa sound ule mlio fulani. Vile vile kuna kitu kinaitwa shock sensor ndani yake, na hiyo shock sensor ndo ile inayosababisha mtu akigusa tu hivi inatoa ile sound.
Okay, Nyanda, umetuambia kuna ishu ya bidhaa hapa mbalimbali, ukatuambia pia kuna balbu. Labda una balbu za aina gani na aina ipi?
Balbu nizo nazo na balbu aina nyingi sana hapa. Nina AR LED balbu ambazo ni mwanga mkali wati 100. Nina V45 balbu mpya hizo ambazo mpaka hata katika maji unaidumbukiza yani unavyojua wewe kwenye maji na bado inaendelea kuwaka yani.
Tunaweza tukapata mfano kidogo, mambo yasiwe kwenye maneno na ushahidi ukatokea.
Ndio mfano unaupata kabisa vizuri na ushahidi kila kitu.
Mtazamaji anaenda kutuonyesha balbu ambayo ametuambia ina mpaka kwenye maji, unaiweka na inawaka. Tuendelee kaka.
Okay, balbu zenyewe ndo hizi hapa. Kama unavyoona ndo hizi balbu zenyewe.
Na hizi unafunga kwenye, yani zinakuwa kwenye taa kubwa au unafungia wapi? Na gari gani unaweza kufungia au gari aina zote?
Hii inakaa gari aina yoyote yani. Kama unavyoona hapa truck na gari ndogo. Voti 12 mpaka 24 poti inakaa.
Sasa tuendelee na zoezi letu tuone jinsi inavyoweza kuwaka mpaka kwenye maji. Mtazamaji, kama unavyoona tunaenda na ushahidi sasa.
Haya hapa.
Maji ndo hayo. Tunataka tujionee hapa taa jinsi inavyowaka bila yani kwenye maji na bado inawaka, yani haiwezi kuharibika kabisa. Uncle G nyuma ya kamera anakuonyesha ndo kama hivyo. Mtazamaji, hapa system nyingine ni Katoro kwa Nyanda mwenyewe anauza vifaa mbalimbali na Simamia TV tumefika hapa, tumesema sio mbaya, tuje tufanye service. Kama unavyoona mtazamaji, sije kaungua, haiungui hiyo.
Hii uhakika kabisa hii.
Inapelekwa kwenye maji sasa mtazamaji, kama unavyoona ile imeingia kwenye maji yangu hapo, unatuonyesha live kabisa, yale ni maji wala sio kitu kingine, yale ni maji na bado inawaka. Sawa, unaweza ukaitoa alafu ukaleta hapa iko kikopo watu waone kama ni maji, asije wakaona kwa mbali, au angojea hapo inaonekana na haijaungua. Sawa, tayari tumeiona. Kwa hiyo hii sasa maji haya hapa mtazamaji, maji haya hapa haya maji haya. Hii ni maji kweli. Sawa, unaweza tukaweka chini hapo tukaendelea na vitu vingine. Labda hizi balbu zina gharama sana, kwa sababu mbona kama zina mpaka kwenye maji zinakopo haziungui zikiingia, zina gharama sana au ziko tofauti na zingine?
Hizi balbu hizi gharama yake ni 100,000 jumla na jumla mpaka na fundi atake kuwekea hizi balbu.
Zinakuwa ngapi?
Zinakuwa mbili seti.
Na zina mwanga mkali sana, zinaruhusiwa hizi au kutakuwa na changamoto labda mtu akiziweka kwenye gari yake labda matrafiki nani?
Hapana, hazina changamoto yote ya trafiki, ila tu mwangu unakuwa kidogo heavy yani.
Sawa. Na upande mwingine labda ukiachana na hivi, labda hii biashara wakati unaianza ulianza hivi hivi kubwa au ilikuwaje mpaka ukaanza biashara hii na sio kitu kingine?
Hii biashara haikuanza kama inavyoonekana Kwa sasa hii biashara imeanza dogo sana, imeanza na mtaji wa 700,000 tu. Na hili ni wazo nilitoa kwa rafiki yangu mmoja yupo Mwanza, anaitwa Kavinga Umeme. Fika Mwanza maeneo ya Kirumba, na mshikaji anaitwa Kavinga Umeme. Ni ndo mtu aliyeni-inspire mimi kuipenda hii biashara. Mimi ni fundi, ila alinifanya nipende issue ya biashara. Kwa hiyo mbali na ufundi nafanya biashara hii.
Unafanya ufundi gani?
Mimi ni fundi wiring ya magari, najihusisha na wiring ya magari. Ya kufanya diagnosis kwa kutumia mitambo ya kisasa kabisa.
Yaani unamaanisha upimaji wa magari kwa mitambo, si ndio?
Ya namaanisha upimaji wa magari kwa kutumia mashine.
Kwa mtu akitaka hiyo huduma anaipata hapa kwako.
Mtu akihitaji hiyo huduma anaipata hapa hapa.
Na akitaka kukutoa nje hapa pia inakuwaje?
Akitaka kunitoa nje ya hapa natoka, ila kuna gharama zake ambazo natakiwa zilipwe kabla hata sijatoka na baada ya kazi. Popote nafika.
Sawa. Ongea sasa na mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia Simamia TV, labda mawasiliano, lakini pia maeneo uliyopo kupatikana.
Kwa mawasiliano napatikana kwa nambari 0625 88 0752,
Unaweza ukarudia?
0625 88 0752.
Hiyo ni WhatsApp au kawaida?
Hiyo ni WhatsApp na kawaida pote napatikana kwa namba hiyo hiyo.
Sawa, kwa mazingira labda mtu akiwa Katoro hapa anakupata maeneo gani?
Kwa mazingira, ukiwa unatokea wilaya ya Chato unakuja ukiwa unatokea wilaya ya Chato unatoka Buselesele unakuja unapandisha mpaka maeneo ya Katoro Pharmacy. Katoro Pharmacy au TRA, ofisi za TRA zilipo katika hilo hilo gorofa. Ukiwa unatokea Chato unakunja kulia kwako, barabara ya vumbi kama unaelekea mahakamani. Nadhani ni muda kutoka pale lami unatembea nadhani kama dakika 2. Mkono wako tena wa kushoto wa kulia utaiona gereji ipo maeneo hayo hayo, ni eneo la gereji na duka ndo lilipo hapo hapo.
Kwa wewe unafanya kazi dukani au mpaka gereji?
Mimi nafanya kazi dukani, gereji, kama hivyo. Mteja nikipata mteja hapa labda nataka apate na huduma yangu ya ufundi, mimi mwenyewe namaliza.
Na hii gereji pia labda wewe upo hapa umeweka tu duka, gereji ya mtu mwingine au ipoje?
Hii gereji naweza nikasema kwamba mimi mwenyewe ndo CEO wa hii gereji.
Ni founder.
Yeah.
Hongera bwana Gari.
Shukrani.
Labda ulisomea kitu gani? Ulisoma shule pia, ulifika fika shule au ilikuwa tu umeanza na gereji? Maana mtu anaweza akasema labda alipitia ufundi.
Shule nimesoma, ila nilichokisoma ni tofauti kidogo na ninachokifanya. Ila japokuwa sio tofauti kubwa sana. Mimi nimesoma mechanical engineering. Yeah.
Kwa level ipi?
Kwa level ya diploma.
Umesoma lakini bado umeamua kuanzisha kitu chako na bado umeendelea kujiajiri, hujaajiriwa. Changamoto za kuajiriwa ndo za kukosa ajira au uliamua tu kwamba bwana mimi nijiajiri?
Before kabla sijaingiza hili wazo, nilikuwa wakati nasoma nilikuwa natamani sana nimalize shule niajiriwe. Ila baada ya shule sasa hapo nimeingia mtaani hapo, kazi hamna, yani kazi serikalini hamna. Kuna ndugu yangu mmoja aliniingizia wazo nijifunze ufundi wiring. Kwa hiyo nilijifunza ufundi huo. Baada ya huo ufundi nilipoanza kazi sasa mimi mwenyewe rasmi, nilitamani tu nijiajiri mwenyewe. Yeah.
Mtazamaji wa Simamia TV, tukiwa tunamalizia kipindi, nitampa hapa nafasi azungumze, lakini pia toe neno lolote na kuwakaribisha wateja wake. Kwa wateja ambao wako nje ya Katoro na waliopo Katoro pia unawaambia neno gani, hususani pia hata kule Ngara ambapo sisi tunapotokea, ili wapate huduma yako. Una neno gani la kuwapa kupitia Simamia TV?
Mi nipende tu kuwakaribisha jamani, karibuni sana Nyanda Jeremia Kazi Accessories and Diagnosis. Kwa wateja wangu wa mbali msiogope, mi nafika sehemu yoyote na mizigo. Mtu akipenda kitu dukani kwangu namfikia popote alipo. Huduma ya delivery ipo kabisa, nafanya delivery vizuri kabisa kwa uaminifu na bidhaa zangu zote zina warranty. Yeah.
Sasa malizia kwa majina yako tena.
Kwa majina naitwa Deogratias Jeremia wa Nyanda Jeremia Kazi Accessories.
Asante sana kaka. Mtazamaji wa Simamia TV, hapo tumefikia mwisho na mimi ni Mwafrika nyuma ya kamera kwa Uncle G, lakini na sisi Simamia TV tulifika hapa tukapata kupata huduma. Nadhani utakuwa unaona clip hapo kupitia hapa tulipokuwepo kwenye hii gereji Katoro, tumepata huduma, tumefanya service nzuri kabisa. Na wewe mtazamaji, kama unavyoona na shughuli mbalimbali zilizokuwa nazifanya hapa, kama utavutiwa nayo basi namba yake, mawasiliano yake yako hapo kwa huduma. Ukihitaji pia kufikia ulipo.